Karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tunaangazia nyakati na hali. Mwalimu, naomba tuendelee.
Nashukuru sana.
Naam.
Katika kipindi kilichofuata tuliangazia nyakati mbalimbali, lakini sasa ningependa tuweze kujikita au kukita mizizi na tuogelee, tupige kachombe katika kuangazia hali mbalimbali za Kiswahili.
Naam. Naam. Mhm.
Kwanza tangulize kwa kusema kwamba kuna hali zifuatazo. Kuna hali timilifu, kuna hali ya mazoea kama tulivyotaja hapo awali, kuna hali tegemezi ambayo unatumia nge na ngali.
Naam. Mhm. Naam.
Vile vile kuna hali isiyodhihirika ama wanavyoita hali huria.
Mhm. Naam.
Na ningependa nitangulize kwa kuangazia hali timilifu na hali ya mazoea, alafu nitampisha Galacha mwenzangu hapa aweze kuzama.
Mhm. Naam.
Hali ya mazoea kwa kawaida ni hali ambayo huonyeshwa ama hudhihirishwa kwa matumizi ya kiambishi me.
Mhm.
Haswa hali hii huonyesha kitendo fulani kimetendeka muda mfupi tu uliopita, kwamba athari za kitendo hicho zingali zinahisika, zingali zinaonekana.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa mfano, mwalimu amezungumza muda mfupi tu uliopita.
Mhm. Mhm. Naam.
Na katika hali timilifu tuseme hivi kwamba kikanushi cha me huwa ni ja.
Mhm.
Kwa mfano, tumefika, hali timilifu me, kikanushi chake ni hatujafika.
Mhm.
Kwa hivyo katika sentensi mwanafunzi anaenda kuulizwa ni sentensi gani iliyotumia hali timilifu, alafu majawabu yaliyotolewa pale pate kwamba mwalimu hajafika, mwalimu anazungumza, unaporejelea nyakati mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Ikiwa mwanafunzi haelewi kwamba kikanushi cha me ni ja, basi atapata tatizo kubwa pale.
Mhm.
Ile niseme hivi, me huonyesha hali timilifu, huonyesha kitendo fulani kimetendeka muda mfupi tu uliopita, na kikanushi chake ni ja.
Naam. Naam.
Vile vile kuna hali ya mazoea. Sema kwamba mazoea yana tabu.
Mhm. Naam.
Hali ya mazoea kuonyesha kwamba kitendo fulani hutendeka mara kwa mara ama aghalabu.
Mhm. Naam. Mhm.
Sisi hula, sisi hunywa, sisi hukoga kila asubuhi.
Naam. Mhm. Naam.
Kwamba hali hii huonyeshwa kwa kiambishi huu, sisi hu, sisi hu na kadhalika.
Mhm. Naam. Mhm.
Ukanushi wake kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, tunatanguliza kwa kutumia kile kitenzi kisaidizi, sisi huwa hatuli ugali.
Naam. Mhm. Naam.
Sisi huwa hatuli ugali. Kwa hivyo kwa kifupi niseme kwamba me hutumiwa hali timilifu, tumia kiambishi me kuonyesha muda mfupi tu uliopita, hali ya mazoea, jambo ambalo hurudiwa rudiwa, ukaririwa kaririwa kila mara.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Nashukuru, acha nimpishe
Kwa mfano yeye huoga mara moja kwa mwaka.
huyo utakuwa mchafu sana.
Naam. Naam. Bwana Kumelo, tuendelee.
Mwenza ameshasema kuhusu mazoea na timilifu.
Mhm.
Mimi nitaendeleza kwa kuangazia tegemezi. Jinsi alivyosema kwamba tegemezi hutumia viambishi viwili, nge na ngali.
Mhm. Naam.
Tunaporejelea ngali na nge, kuna mambo kama mambo takriban manne nitazungumzia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza ni kwamba ngali inaweza tumika peke yake katika sentensi na ngali inaweza tumika mara pili katika sentensi.
Mhm. Mhm.
Yote na maana mbili tofauti.
Naam.
Moja, tunapoanza na ngali mara pili kwenye sentensi.
Mhm. Naam.
Na ieleweke kabla niendelee kwamba ngali na nge havitumiki pamoja, haitumiki pamoja katika sentensi.
Mhm.
Hayo ni kama maji na mafuta, ya, haviandamani kabisa.
Mafuta. Mhm.
Kwa hivyo tunaposema kwa mfano, mama angalikuwa mzuri, angalinipeleka shuleni mapema.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo angalikuwa mzuri, angalinipeleka shuleni mapema. Maona hizo sentensi mbili?
Mhm.
Sijasema angalikuwa mzuri ange, ni angalikuwa mzuri angalinipeleka shuleni.
Naam. Kwa hivyo namaanisha hatuchanganyi.
Hatuchanganyi.
Naam.
Kama ni ngali ibaki kuwa ngali.
Naam.
Sentensi hii ina maana gani?
Mhm.
Mama angalikuwa mzuri angalinipeleka shuleni mapema. Je, alikuwa mzuri? Je, alinipeleka shuleni mapema? Kwa hivyo iwapo ngali imetumika mara pili katika sentensi katika hali ya kinifu, kubalifu, inamaanisha nini?
Mhm. Mhm. Naam.
Je, kitendo kilitendeka ama hakikutendeka? Mama angalikuwa mzuri angalinipeleka shuleni.
Mhm.
Kwa hivyo inapokuwa katika hali kubalifu inaonyesha kwamba vitendo vyote havikutendeka.
Mhm. Naam.
Hakuwa mzuri, hakukupeleka shuleni mapema.
Mhm.
Kwa hivyo sentensi hiyo, mambo matatu nimesema. Ya kwanza, usichanganye.
Naam. Naam.
Ya pili, inamaanisha nini?
Mhm. Mhm.
Kitendo hakikutendeka, ni katika hali katavu, katika hiyo hali nyingine ambayo si kubalifu.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Tutakanushaje? Mama angalikuwa mzuri, angalipeleka shuleni mapema.
Mm.
Ngali hukanushwa na unaambisha kiambishi si.
Mhm.
Ila tutaona kwamba wengi wanasema kwa mfano mama angalikuwa mzuri, ati hangalikuwa mzuri.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini katika kukanusha sentensi hii tutumie si.
Mhm.
Ngali hukanushwa na si.
Naam. Mhm.
Mama angalikuwa mzuri, angalinipeleka shuleni mapema. Mama asingalikuwa mzuri, asingalinipeleka shuleni mapema.
Mhm. Naam.
Unapokanusha sentensi inamaanisha nini?
Mhm. Naam.
Inamaanisha alikuwa mzuri akakupeleka shuleni mapema.
Mhm. Naam. Naam.
Hiyo ni ngali.
Mhm.
Kuna nge.
Na je, mwalimu, nikukatiza tu, kuna matumaini katika sentensi hiyo ama hakuna matumaini?
Nge ngali vitendo havikutendeka ila hamna uwezekano wa kitendo hicho tena kutendeka.
Naam. Mhm. Naam.
Nge vitendo havikutendeka ila mna bado matumaini ya kitendo kutendeka na kifanikiwe tena.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa mfano, mama angekuwa, natumia sentensi yenyewe, mama angekuwa mzuri angenipeleka shuleni mapema.
Mhm. Naam. Mhm.
Nge ibaki kuwa nge, tusichanganye na kukumbusha tu.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo sentensi inamaanisha nini? Hakuwa mzuri, hakukupeleka shuleni mapema, ila kuna uwezekano bado.
Naam. Mhm.
Ya, tutakanushaje?
Mm.
Kukanusha ni ule ule tu, naambisha si.
Naam.
Mama asingekuwa mzuri asingenipeleka shuleni mapema.
Mhm. Naam.
Hicho tumesema ni hali tegemezi, ni mbili.
Naam.
Lakini nimesema ngali pia inaweza tumika pekee katika sentensi kuonyesha nini?
Mhm.
Mama angali shambani.
Mhm.
Mama angali shambani. Sasa mama angali shambani kumaanisha ni kitendo sasa cha wakati kinaendelea.
Mhm. Naam. Mhm.
Wanafunzi wangali wanaimba. Kumaanisha ukiendapo utawapata wanaimba, hawajamaliza bado.
Naam. Mhm.
Tutakanushaje kitenzi kama hiki?
Mhm.
Mama angali shambani.
Naam.
Hapo ndo kuna utata mwingi sana, na pia mimi nilikuwa na utata huo.
Mhm.
Kwa mfano, ninaposema kwamba wanafunzi wangali wanaimba, sasa utajiuliza wanafunzi hawangali hawaimbi, ama utajiuliza utajibu vipi?
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo tunapokanusha sentensi hiyo tusijipe taabu sana, tukumbuke kwamba ngali pekee katika sentensi inakanushwa kama wakati uliopo.
Mhm. Naam.
Wanafunzi wangali wanaimba, wanafunzi hawaimbi.
Mhm. Mhm.
Mama angali anapika, mama hapiki.
Kwa hivyo wasiseme hawangali.
Hawangali sasa itakosa maana ya waseme, na hapo ndio kuna utata mwingi sana.
Naam. Mhm.
Sentensi kama hizo huchanganya wanafunzi.
Naam.
Wakati tunarejelea ngali na nge, hayo ndio ya maana.
Mhm. Naam. Naam.
Pengine niseme hali nyingine ya pili.
Mhm. Mhm.
Kuna hali isiyodhihirika inaitwa hali huria.
Naam. Naam.
Hali huria hutumia kiambishi a.
Mhm.
Ya, kwa mfano tulipozaliwa tukienda kanisani tulikuwa naambiwa kwamba tubuni dhambi zenu kwa sababu hivi karibuni Yesu aja.
Mhm. Naam. Naam.
Sasa Yesu aja kumaanisha nini?
Mhm.
Jana, leo, kesho, kesho kutwa. Kila siku huwa tunatubu, tukiomba, tukisali, tukimongoja Mwenyezi Mungu Yesu arudi.
Mhm. Naam.
Kwa Waislamu pengine wanaelewa nani atarudi.
Mhm.
Lakini tunaposema Yesu aja inamaanisha nini?
Mhm.
Hatuelewi ni wakati gani.
Naam.
Tutakanushaje hali isiyodhihirika?
Mhm. Naam.
Hali isiyodhihirika hukanushwa sawa na wakati uliopo.
Naam. Mhm.
Yesu aja, Yesu haji.
Naam. Mhm.
Mwalimu aingia darasani, mwalimu haingii darasani.
Naam. Naam.
Asanteni sana kaka Okero.
Kisha mwalimu, tunapokupisha, kuna wale wanaotumia ange na kuna wale wanaotumia angel. Kwa mfano, angekuwa mzuri, angelikuwa mzuri. Je, ni sahihi ama si sahihi?
Asante sana kwa swali hilo.
Naam.
Niseme hivi kwamba kama alivyoeleza kaka Kumelo, kuna makosa ambayo wanafunzi hufanya pale darasani hasa wanaporejelea hali tegemezi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Mfano, msema angesoma angepita.
Naam.
Unapokanusha lazima ukumbuke kwamba kikanushi cha hali tegemezi ni si, lakini si hii lazima itanguliwe na kiambishi cha nafsi.
Mhm. Mhm.
Utapata wakisema singesoma singepita, na hayo ni makosa.
Mhm. Naam.
Nafaa kuwa nisingesoma nisingepita.
Mhm. Naam.
Haya, umerejelea suala la ngali na ngeli.
La ange na angel. Naam.
Angesoma, wengine watasema angelisoma, lakini sema hivi, angelisoma ni makosa sana, maana hatuna hali tegemezi ya ngeli.
Naam. Mhm. Mhm.
Ngeli inarejelea yale mafungu ya maneno, ngeli ya awa, ngeli ya kivi na ngeli zingine. Itakuwa ni makosa sana ikiwa mwanafunzi atatumia ngeli badala ya nge. Kama alivyosema pia, ikiwa ni sentensi tumia nge katika sentensi zima. Ikiwa ni ngali tumia ngali katika sentensi zima, ili sentensi zako ziwe na ule uratibu au jinsi Kiswahili kinafaa kuwa. Nashukuru.
Narudi kwako ndugu Bernard.
Mwalimu, kabla tuendelee pengine kwa ngeli na nge.
Naam. Mhm.
Kuna waandishi ambao nimekuwa na soma soma vitabu nikiona kwamba wanasema kwamba ngeli hurejelea wakati uliopita na nge hurejelea wakati uliopo.
Mhm. Mhm.
Sasa tunaposema mwanafunzi angelisoma kwa bidii angelipita mtihani, wanasema kwamba huo ni wakati uliopita.
Mhm. Mhm.
Mwanafunzi angesoma kwa bidii angepita mtihani, kumaanisha kitendo hicho hakikutendeka, hakitawezekana, lakini bado kuna matumaini katika wakati uliopo.
Mhm. Mhm.
Sasa sina mashiko sana kwa hayo, ila na kwamba kwa uelewa wangu ngeli wakati uliopita, nge wakati uliopita, uliopo,
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
kukiwa na uwezekano, ngali wakati uliopita bila uwezekano.
Naam. Mhm. Naam.
Asante kaka.
Lakini ndugu Gitau amepinga hiyo angeli akisema tutumie ange.
Ndiposa nikasema kwamba wakati katika pitapita zangu nilipokuwa naona, niliona kwamba wameweka ngeli kwa minajili kwamba uliopita.
Mhm. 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 Mhm.
Ila ni kwamba tunaporejelea mtaala wetu wanarejelea nge na ngali, lakini wale wa ngeli tusiwe wepesi wa kupinga kwa sababu hatujui walikuwa na mashiko gani.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Yeah.
Naam. Ndugu Gitau, narudi kwako. Nasema hakuna ziada mbovu.
Nashukuru, nashukuru. Asante sana.
Naam.
Kama alivyosema Bwana Kumelo, ni wazi kama maneno ya ngeli kwamba kuna hali mbalimbali ya ngee na ngali kama alivyotaja, ila kama alivyosema tusiwahukumu wanaosema ngeli, ila kulingana na mtaala wetu, kulingana na silabasi, silabasi imejikita sana katika matumizi ya ngee na ngali kama hali tegemezi.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo unapotumia ngeli, basi utakuwa unapotosha wanafunzi na hilo itakuwa ni jambo zuri.
Naam. Mhm. Naam.
Niseme hivi, hali isiyodhihirika ama hali huria, katika sentensi hakuna naye wakati uliopo, hakuna ta, hakuna li, hakuna me wala hakuna hu.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni hali ambayo mwanafunzi haijadhihirika waziwazi kwamba anarejelea nini.
Naam. Naam. Mhm.
Rais asafiri Marekani, hatujui inarejelea wakati gani, wakati uliopo.
Naam. Mhm.
Na niseme kwamba hali hii ya hali isiyodhihirika hutumika sana katika vichwa vya magazeti pamoja na majarida.
Naam. Naam. Naam.
Nashukuru.
Mhm. Alafu kuna wale ambao wamezoea kupachika ngaa kwenye hali ya mazoea, tunaimbanga, tunakujanga. Hivyo ndivyo vijana wengi wanavyotumia lugha siku hizi, wanaambisha kila kiambisho wanatia ngaa kuonyesha hali ya mazoea.
Nashukuru. Sema hivi, hali ya mazoea imepitia changamoto kubwa sana, hasa kulingana na lugha inayozungumzwa hapa mitaani.
Mhm.
Kwa mfano, tunakulanga, tunaimbaga, unaona.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Pale mitaani lugha hiyo inakubalika, lakini pale darasani tunarejelea Kiswahili sanifu. Maana hata shuleni unapoambia wanafunzi wazungumze Kiswahili, wengi wao hawazungumzi Kiswahili kile ambacho kinatakikana, watakuwa wanazungumza lugha bati ambayo haina mashiko.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunakulanga, hicho si Kiswahili.
Mhm.
Hiyo ni
Na hata nimeona baadhi ya wanafunzi wanaandika kwenye insha wanapachika ngaa.
kwenye insha inakuwa ni changamoto sana kuwapatia ama kuwabadilisha mtazamo wao.
Mhm.
Imekuwa pia nikipitia changamoto kupata baadhi ya wanafunzi kujieleza katika lugha ya Kiswahili, wanatumia lugha ya Sheng niseme vile.
Mhm.
Kwa hivyo inabidi akisema Sheng unamwambia hichi si Kiswahili, alafu moja kwa moja unamrekebisha.
Naam. Mhm. Naam.
Naam.
Hata Tanzania baadhi yao wanasema unaonanga. Naam.
Hapo kwa ngaa nimeona kwamba ni lugha ambayo imeanza kuenea na huenda hivi karibuni ikakubalika katika matumizi ya Kiswahili.
Naam. Mhm.
Kwa nini? Ngaa, mimi huendanga.
Mhm.
Mtu anasema mimi siendangi. Unaona wameshajua kukanusha kwamba ngaa inakanushwa na ngi.
Naam. Kwa hivyo wanabuni kisha wanakanusha.
Ya, washabuni ukanusho wake kitambo, kumaanisha watafiti wakizuka kama sisi hapa tufanyie utafiti na tuipe mashiko, huende ikakubalika katika lugha ya Kiswahili kwamba ngaa inakanushwa na ngi.
Naam. Naam. Ehe. Naam.
Ya, lakini kwa saizi wasitumie hiyo.
Ehe. Ehe.
Si sahihi.
Lakini wanafunzi wengi wamezoea, nikisahisha insha naona makosa haya.
Mazoea na tabu.
Mhm.
Yeah.
Tunapokwenda mapumzikoni, ndugu Gitau, hakuna ziada, hakuna ziada mbovu.
Niseme kwamba wanafunzi kuwa na umilisi na utendaji wa lugha, inabidi mwalimu ajikakamue, aweze kutambua makosa wanaofanya pale darasani, yale makosa ya kila mara naweze kuyakosoa ili wanafunzi hao waweze kupevuka kilugha, pia waweze kujivunia.
Mhm. Mhm. Naam.
Ikiwa mwalimu atakuwa mfano mwema kwamba unapozungumza pale kwenye uwanja, unapozungumza na wanafunzi unatumia lugha ya Sheng sema vile, basi utawapatia hamasa inayotosha.
Mhm. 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 Mm. Naam.
Hivyo tuhusike pale darasani.
Acha tupige tani saumu kwa muda, tunarejea hivi punde katika awamu ya mwisho. Mtazamaji, kipindi hani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia nyakati na hali. Tunapiga tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde.